Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2023. Hii leo tunaingia awamu ya robo fainali katika makala ya 21 ya mashindano ya voliboli upande wa kinadada ubingwa barani Afrika. Kumbuka Malkia Strikers baada ya kuongoza kundi ba baada ya kushinda mechi zote tano wakizoa jumla ya alama 15, hii leo wanaingia robo fainali na wataingia uwanjani katika uga huu wa ndani wa Palais des Sports jijini Yaounde, Cameroon, kukabana koo na Nigeria. Ni mechi ambayo itachezwa saa 10 alasiri saa za huku, sawia na saa 12 magharibi saa za Afrika ya Mashariki. Lakini kuna mechi nne. Mechi ya kwanza itazikutanisha Misri ambao pia ni moto wa kotea mbali, wao wameongoza kundi A wakiongoza paka mabingwa watetezi ambao ndio wenyeji Cameroon. Kwa hiyo Misri watakabana koo na majirani Uganda, kisha baadaye Algeria itakuwa inachuana na taifa la Rwanda, alafu mechi zaidi ya mechi itakuwa ni saa 12 saa za huku sawia na saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki, ambapo wenyeji Cameroon watakabana koo na taifa la Morocco. Mshindi hapo huenda akakutana na Kenya katika awamu ya nusu fainali. Kila laheri kwa Malkia Strikers. Kumbuka nitakujuza jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hili. Ni rasmi sasa, mchezaji wa Uingereza Mason Greenwood hataichezea tena klabu ambayo amekuwa akienzi tangu utotoni, Manchester United, timu ambayo alijiunga nayo akiwa na umri wa miaka 7. Hivi sasa amelazimika kuondoka kulingana na taarifa ambayo ilitolewa hiyo jana baada ya uchunguzi ambao ulifanywa kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi Februari mwaka huu, pale ambapo kesi ambazo zilikuwa zinamkabili zilitupiliwa mbali kuhusiana na madai ya kuhusika katika ubakaji na pia utovu wa nidhamu. Shughuli yenyewe imekamilika ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Richard Arnold katika timu ya Manchester United, na ingawa amesema kwamba Greenwood hana hatia yoyote, kuliandaliwa kikao baina ya Greenwood, familia yake na viongozi wa Manchester United, na wakaamua itakuwa ni jambo la busara kwa pande zote kutalikiana kwa njia ya uzuri. Kumbuka, kutokana na kesi hizo ambazo zilikuwa zinamkabili Greenwood alikuwa tayari ameshapoteza mkataba wake wa ufadhili na kampuni ya Nike pamoja na kuondolewa katika michezo ya kielektroniki ya FIFA mwaka 2022. Uongozi wa timu hiyo ulikuwa unapanga kumrejesha kikosini Greenwood, lakini baada ya malalamishi kutoka pande tofauti, wadau, nazungumzia mashabiki na pia kampuni tofauti tofauti, zikiona kwamba haitakuwa vizuri kwake kurejea katika timu hiyo, hasa kutokana na kesi ambazo zilikuwa zinamkabili, wakaona itakuwa ni afadhali kumwachilia aondoke Greenwood. Inaaminika kwamba hivi sasa tayari vilabu kutoka taifa la Uturuki na pia ligi kuu ya soka nchini Italia zinamwinda ili kumsajili mchezaji huyo. Baada ya kumwachilia Greenwood, United inaaminika kwamba iko sokoni ikijaribu kutafuta kiungo ili kuboresha nguvu safu ya kati na vilevile kusajili mlinda lango kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa rasmi tarehe 1 mwezi Septemba. Wanabunduki Arsenal wamedinda kumwachilia mlinzi wa Brazil Gabriel Magalhaes mwenye umri wa miaka 25. Magalhaes amekuwa akiwindwa na klabu ya Al Ittihad katika ligi kuu ya soka nchini Saudia wakiwa wanania kumsajili, lakini Arsenal haina nia ya kumwachilia kiungo huyo ambaye alikuwa nguzo muhimu msimu uliopita na pia jana aliingia dakika za mwisho na kuzidisha nguvu katika ngome ya Arsenal kuwasaidia kuandikisha ushindi uwanjani Selhurst Park dhidi ya Crystal Palace. Chelsea inaaminika kwamba imeshakamilisha maafikiano na mchezaji mshambuliaji wa timu ya taifa Marekani Folarin Balogun mwenye umri wa miaka 22. Kilichosalia ni kusubiri kuona iwapo Arsenal watakubaliana na The Blues kuhusiana na ada ili kumwachilia Balogun ajiunge na The Blues. Vilevile Chelsea imekubaliana ada ya pauni milioni 14 kukamilisha usajili wa mlinda lango wa Serbia mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni Djordje Petrovic kutoka klabu ya New England Revolution. Manchester City imeafikiana ada na klabu ya Rennes nchini Ufaransa ya pauni milioni 51 sawia na euro milioni 60 ili kumsajili winga wa timu ya taifa ya Ubelgiji ambaye ni Jeremy Doku aliye na umri wa miaka 21. Inaaminika kwamba mchezaji mwenyewe pia ameshakubaliana na Manchester City ili kujiunga nao msimu huu. Ikumbukwe kwamba City vile vile walikuwa wameafikiana na klabu ya West Ham United ada ya pauni milioni 85 ili kumsajili kiungo Brazil Lucas Paqueta, lakini usajili huo ulitibuka hasa baada ya kubainika kwamba Paqueta anakabiliwa na kesi ya kuhusika katika ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi, uchunguzi ambao unaendelezwa hivi sasa ukishirikisha shirikisho la soka duniani FIFA.
Baada ya kumwachilia mshambuliaji wa Italia Gianluca Scamacca kujiunga na klabu ya Atalanta, West Ham United wanapanga kuziba pengo lake na wanawawinda washambuliaji wawili. Wa kwanza ni mshambuliaji wa Uingereza Dominic Solanke mwenye umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Bournemouth. Wa pili ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Morocco yani Atlas Lions Yusuf En-Nesyri mwenye umri wa miaka 26 anayechezea klabu ya Sevilla nchini Uhispania. Liverpool na Bayern Munich wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips kutoka klabu ya Manchester City. Phillips aliye na umri wa miaka 27 alisajiliwa msimu mmoja uliopita kutoka Leeds United, lakini hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Pep Guardiola. Lakini yeye mwenyewe amesema kwamba nia yake ni kusalia Etihad ili kung'ang'ania nafasi kwenye kikosi hicho. Klabu ya Brighton and Hove Albion inakaribia kukamilisha usajili wa kinda wa timu ya taifa ya Cameroon anayechezea klabu ya Lille nchini Ufaransa, Carlos Baleba mwenye umri wa miaka 19. Brighton watamsajili kwa takriban pauni milioni 25. Arsenal inapanga kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Brighton Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 18, ingawa Spurs walijiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili mshambuliaji huyo baada ya Brighton kuwaitisha zaidi ya pauni milioni 100 ili kumwachilia. Klabu ya Lazio imeanzisha mazungumzo na Spurs ili kumsajili kipa wa Ufaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 36. Kumekuwa na hali ya hatihati katika usajili wa kiungo wa Uhispania Gabri Veiga kutoka klabu ya Celta Vigo. Napoli walikuwa wanamwinda na walikuwa washakubaliana na timu hiyo ili kulipa zaidi ya euro milioni 35, lakini hadi hivi sasa timu hizo mbili hazijafikiana kuhusiana na malipo. Na hatimaye inaaminika kwamba vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain bado wana nia ya kumwongezea mkataba mpya mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe kusalia katika timu hiyo. Hivi sasa mabwenyenye kutoka taifa la Qatar wanaomiliki timu hiyo wanafanya kikao na wawakilishi wa mchezaji huyo ili angalau kumshawishi asalie katika timu hiyo. Mbappe mwenyewe alidinda kuongeza mkataba akiwa na nia ya kujiunga na Real Madrid msimu ujao. Mwisho wa fununu hii leo.